Storybook.
Wangari Maathai, mwanamke aliyepandikiza Afrika matumaini. Hebu fikiria, mwanamke mmoja bila jeshi, bila silaha, lakini akaweza kupambana na mfano mzima uharibifu wa mazingira. Silaha yake ilikuwa mti mmoja mdogo. Huyu ndiye Wangari Maathai, mwanamke wa Afrika aliyepanda miti na kupanda matumaini. Utotoni wake, Wangari alizaliwa mwaka 1940 nchini Kenya, katika kijiji kidogo kilichozungukwa na misitu na mito safi. Akiwa mtoto aliona jinsi mazingira yalivyokuwa safi na yenye uhai, lakini kadiri miaka ilivyopita alianza kuona miti ikikatwa, mito ikikauka na ardhi ikiharibika. Moyo wake ukaanza kujiuliza, tutayaachia nini vizazi vijavyo? Elimu na ndoto kubwa ya Wangari Maathai. Katika kipindi ambacho wasichana wengi hawakupata nafasi ya kusoma, Wangari alipata nafasi ya kwenda kusoma hadi Marekani. Alirudi Kenya akiwa na shahada ya juu ya sayansi na kuwa mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kupata PhD katika taaluma yake. Lakini hakutaka tu mafanikio binafsi, alitaka kubadilisha jamii. Mwanzo wa mapinduzi ya miti. Mwaka 1977 Wangari alianza harakati iliyoitwa Green Belt Movement. Wazo lake lilikuwa rahisi sana: panda mti. Lakini mti huo haukuwa tu mti wa kivuli, ulikuwa ni mti wa mazingira, ajira kwa wanawake, kupambana na umaskini, kulinda maji na ardhi. Wanawake wa vijijini walianza kupanda miti kidogo kidogo, maelfu kisha mamilioni. Upinzani na vitisho. Lakini si kila mtu alipendezwa na harakati zake. Alipinga wazazi, ukataji holela wa miti na rushwa. Alikamatwa, alipigwa, alitishwa, lakini hakunyamaza. Wangari alisema, huwezi kulinda mazingira bila kupigania haki za binadamu. Hayo ni maneno ya Wangari Maathai. Tuzo ya Nobeli. Mnamo mwaka 2004 Wangari Maathai aliandika historia nyingine, akawa mwanamke wa kwanza Afrika kushinda tuzo ya Nobeli. Dunia ilimtambua si kwa sababu alikuwa na fedha nyingi, bali kwa sababu aliilinda dunia yenyewe. Urithi wake inakadiriwa zaidi ya miti milioni 50 ilipandwa kupitia harakati zake. Lakini urithi wake mkubwa haukuwa ni miti tu, bali kuamsha fahamu za Waafrika kuwa ukiona tatizo usisubiri mtu mwingine, anza wewe.
Mwanamke mmoja, mti mmoja, wazo moja vinaweza kubadilisha dunia. Swali ni hili kwako wewe mtazamaji na watazamaji wengine, ni mti gani wa matumaini unaweza kupanda leo katika maisha yako? Kama umevutiwa na hadithi hii ya kusisimua, like na kusubscribe kwa simulizi zaidi za watu wa kushangaza Afrika. Mimi ni Hilarisi. Tutaonana kwenye hadithi inayofuata. Asanteni kwa kusikiliza na kutazama Marcelo Media.